Kwa siku ya pili mtawalia katika kaunti za Bonde la Ufa, kinara wa ODM Raila Odinga amesema anajizatiti kuhakikisha wakulima katika eneo hilo wamenufaika.
Hiyo kibuyu ni ya maziwa ile ile sawa kabisa, ndio akiwa Arabu anapewa kwanza.
Kulingana na Odinga, kumekuwepo na ufisadi mwingi ambao umezingira sekta ya ukulima, akionekana kulenga masuala ya ukulima wa mahindi na majani chai.
For the cost of farming and the cost of inputs, the cost of seeds, the cost of fertilizer, and the cost of chemicals. And we know why fertilizer is expensive. We know the middlemen who are in there, those who are eating.
Aidha, viongozi walioandamana na Raila hususan kutoka jimbo hilo wameonekana kuelekeza cheche za maneno kwa naibu wa rais Daktari William Ruto, wakidokeza amesaza viongozi wa awali katika uteuzi wa nyadhifa za serikali.
Hawa Wanandi wanafikiri hata pesa yao haijaenda, hata ya cereal ilienda. Ile mabilioni tulipewa juzi 2016, 2017, 2018 zilienda ng'ambo. Siku hizi zinaletwa through the gate hapa Uganda.
Kwingineko, viongozi wale wakiongozwa na Junet Mohamed wametetea azimio la Raila Odinga la kuwapa Wakenya 6,000 kila mwezi na kudhalilisha swala la hasla.
Wetu hawataki wananchi wagawane ile pesa ambayo wamesanyiwa kama ushuru, wanataka iende kwa mfuko yao. Nimesikia wanapiga hii maneno, wanasema oh, sisi tumeleta hii inaitwa nini, bottom up. Hiyo ni mambo ya wash wash.
Mkutano huo unatendeka katika ngome ambayo inaonekana kama ni ya naibu wa rais Daktari William Ruto na umehudhuriwa na gavana wa Elgeyo Marakwet Alex Tolgos kama kiongozi aliye na sura ya kitaifa, huku wengine wakisusia.
Thank you very much.